Unajiambia nini? Yale unayojiambia yanaweza kukufanya kuwa na bidii, na yale unajiambia yanaweza kukufanya kuwa na woga na mashaka na kujuta na kuanza kujiuliza maswali mengi. Lakini jifunze kujikubali, kujipenda, kujifurahia na kujua kwamba unafaa na unacho kitu kikubwa ndani mwako na wewe ni wa maana sana, kwamba ulimwengu unasubiri makuu kutoka kwako. Manake wewe ni wewe utaleta suluhisho kwa mambo mengine. Hivyo una sababu ya kuamka, ya kutenda na kutembea na kuamini ya kwamba ni wewe umeitwa, umechaguliwa na Mungu kufanya makubwa. Huna sababu ya kujidharau, na hilo neno nitakuendelea kukumbusha, usiwahi kujidharau, jikubali, kwa sababu aliyekuumba anakupenda na anakuita wewe ni wake. Aliyekuumba amekuumba kwa lengo kubwa. Hivi huna sababu ya kujidharau wala kujiona kama hufai. Ungefaa uishi na furaha. Hujambo mtu wa maana, ninafurahi sana kila mara ninapozungumza nawe. Napenda sana kuongea nawe, inanitia nguvu kwa sababu neno lile Mungu alilonipa ni kwa ajili yako, mtu wa maana. Asante sana. Kwa majina ninaitwa Syaviha Mulengya, mtumishi wa Mungu kwa neema na mwandishi wa vitabu ambavyo viitwajo Men Are Crying, Women Are Weeping, You Have a Bright Future. Tunatamani upate hivi vitabu, na shukrani sana kwa kuchagua kutazama ujumbe huu. Ninakuomba enda kwenye YouTube, subscribe, jiabone. Kuna ujumbe nyingi ambazo zitakubariki. Tafadhali na hakikisha umebonyeza kengele ili usikose ujumbe mpya kila mara tunapouweka. Leo neno nataka kuzungumza ni nini unajiambia? Ni nini unajiambia? Yale mambo unayojiambia yanaweza kukufanya kuwa na raha na kuwa na huzuni. Huzuni inaweza kutokana na vitu vile unavyojiambia. Kwa mfano, wakati unajiambia kwamba mimi ni mshindi, mimi ni wa maana, mimi ni mrembo, mimi ni mzuri, mimi natosha, mimi nafaa, hii inakupa kujikubali, kufurahia. Lakini wakati unajiambia neno mimi ni mtu bure, mimi ni mdhaifu, mimi ni mtu wa mwisho, mimi ni mchafu, mambo kama haya, unakuwa unaua, unajiua mwenyewe, unaharibu akili zako. Hayo yanakupa kujiona kama mtu asiyefaa. Lakini acha nikukumbushe kwamba Mungu haumbi watu ovyo, haumbi watu bure, anaumba watu wenye maana. Umeumbwa na Mungu. Kilichotoka kwa Mungu ni kizuri. Lakini lengo la shetani, anataka kukuambia kwamba wewe ni mdhaifu, wewe haufai, wewe haujui. Kwanza shetani anatukumbusha udhaifu wetu, lakini Mungu neno lake linatukumbusha uzuri wetu, kwamba ninakupenda, ninakujali, ninakujua na wewe ni wa maana. Hivi nataka uishi ukijua kujiambia mambo yaliyo mema. Usemi wako, mambo yale unayojiambia yanaathiri mtazamo wako. Manake yale unayojiambia yataathiri, manake acha kuwa na mtazamo au mzuri au mbaya. Mtazamo manake unajiangalia au unaangalia vitu kwa njia nzuri au kwa njia mbaya. Maana kwa mfano, kuna mtu mwingine anaangalia maisha hayana maana. Ni yale mambo unayojiambia. Jifunze kujiambia mambo ya kukutia nguvu. Kile ningekufunza kama mambo matatu. Jambo la kwanza, uwe rafiki yako mwenyewe. La pili, kubali jinsi ulivyo. La tatu, amini kile Mungu anachozungumza juu yako. La nne, Jitie nguvu kila siku, kwamba kila siku kuna mipango unaweza kuwa nayo mipango, lakini unashindwa kuitekeleza. Lakini haya hayangekuvunja moyo. Usikubali vitu na watu wa kuvunja moyo, na usikubali vitu na watu wa kuonyesha ya kwamba wewe haufai. Wakati mwingine watu watakukumbusha udhaifu wako, watakwambia hauna hiki, hukuweza hiki, huku. Ndani ya maisha waliofaulu si kwamba wana vitu vyote. Waliofaulu walikubali kwanza kwamba wao ni wa maana. Hivi jifunze kujikubali, jipende, jitie nguvu na jiamini kwamba kile kilicho ndani mwangu ni kikubwa, kwamba mimi ni wa maana. Na ndipo kila mara nikizungumza nawe, nazungumza nawe kama mtu wa maana, kwa sababu haijalishi umeshindwa mara ngapi, haijalishi udhaifu wako, haijalishi umezaliwa wapi, haijalishi umeambiwa nini na nani, lakini wewe ni mtu unayefaa na mtu wa maana. Hivi nitakufunza pia mambo mengine matano. Jifunze haya mambo. Tenda vizuri kwako mwenyewe. Manake jidhamini kwanza, jidhamini, jiangalie kwamba ni mtu wa maana, mimi ni mtu anayefaa, ni mtu mzuri. Jidhamini. Kisha kujidhamini, una sababu ya kujizungumzia vizuri. Wakati kuna kile tunaita self talk kwenye Kiingereza, ile mazungumzo unayozungumza nao wewe mwenyewe. Kuna sauti ile unazungumza nao wakati unazungumza. Sauti ile inaenda kwenye akili yako, nasema mimi Syaviha ni mtu wa aina hii, mimi mtu fulani. Yo, hivi jifunze kujitia nguvu, jidhamini, jifunze kujitia nguvu, na pia fikiria vizuri jiwe yako mwenyewe. Tatu, jifunze kujishukuru. Jishukuru wakati unapotenda kazi mzuri. Sema, oh Syaviha, leo umevaa vizuri. Oh, leo umefanya kitu fulani. Jifunze kujieleza hayo mambo. Na siri moja ningekuambia na kazi moja ningekupa, au devoir au assignment moja ningekupa, jiandikie barua nzuri iliyo safi na swari. Jiandikie hiyo barua mzuri. Mimi Syaviha Mulengya, mtumishi wa Mungu kwa neema, ni mtu anayefaa, ni mtu wa bidii, ni mtu mpole, mtu mpole. Jiandikie barua ile nzuri na kila mara isome na jitie nguvu kila mara. Na una sababu ya kuachana na woga na mashaka. Hivi jikubali na ujue kujidhamini, jikubali na jitie nguvu kila siku, na pia zungumza vizuri juu yako mwenyewe. Na pia kitu kingine, jua kujishukuru, kujipongeza ni jambo mzuri. Hivi badilisha lugha yako, anza kujiambia mambo yanayofaa, si mambo ya kujivunja moyo. Unajua unaweza kujivunja moyo kwa jinsi unavyoangalia mambo. Ni matumaini yangu, nina mengi ya kukueleza, lakini ningekuomba ingia kwenye mtandao wangu ya YouTube, utapata mafundisho mengi yatakubariki na kukufariji na kukujenga hapo kwenye YouTube, na hakikisha umesubscribe, umejiabone kwa wingi. Tashukuru. Unapendwa na Mungu. Mungu akubariki.